Hivi sisi wa Tanzania tushawahi kufikiria kwamba Mungu ametupa tunu ya thamani sana hii amani? Nimetoka pale nikasema mimi nitakuwa mtu wa kwanza. Ilikuwa mwaka 2018 nilipoenda Kongo. Nikasema nitakuwa mtu wa kwanza kuwa kinyume na mtu ambaye hatakuwa anaitakia amani nchi yetu. Lakini hata wakati nimepata hiyo changamoto ya huduma kusimamishwa au kufungiwa, niliwaza tena Kongo niliyoyaona, nikasema no. Yaani bora mimi nipotee, bora mimi nisiabudu, natafuta nini? Hii kazi ya Mungu, lakini amani ya nchi yangu ibaki vile vile. Na bahati mbaya kanisa langu lilifungiwa wakati nikiwa Marekani nahubiri, nikaa mwezi mzima majimbo matano. Nikapewa taarifa kule, wasaidizi wangu wako zaidi ya 60, wakaniambia mtumishi wa Mungu, tufanye tuandamane. Na zilikuja gari pale za polisi, Mheshimiwa Kamanda Muliro, za yale maji ya kuwashawasha. Nikamwambia please, warudisheni watu nyumbani kwa amani, tusiandamane, msifanye fujo. Na walitulia, walinielewa kama kiongozi wa